Na tabia yetu, hata tukienda kwa mikutano ya crusade, wale mnasikia huu ujumbe, that is how we are. Sisi tukienda kwa crusade, there are prayers we don't make and we will never make them.
Yes.
When we stand, you will not hear us pray like this because hiyo haijaruhusiwa. Ati nisimame naanza kusema, kwa mfano, nimepewa nafasi, nimeambiwa Apostle Nicholas, anza tuanze mkutano, ukijua hii area ni mbaya. Alafu nisimame nisema, Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru. Unajua sisi ni watumishi wako. Ninachukua nguvu na mamlaka, ninatwanga shetani, ninafukuza wachawi, wasikamate injili, wasikamate watu. Ameanza.
Uh-uh.
Sisi tukienda mwaliko wa kwanza, wachawi wote wale wako hapa, njoni mkae hizi viti za mbele. Waganga wote kujeni na maseketa yenu yote, na mpewe maji ya kunywa, na ile yenu ingine ya kiuganga mweke hapo kando.
Yes. Yes. Yes.
Hey! Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Kama ni ilishi uko nayo, usiende vita, kuja nayo, kaa chini. Na ukisikia unaweza anza kufanya kile unataka uanze, lakini uwe na adabu.
Yes.
Ujue umeenda mahali ambapo sio wewe unaamua.
Ndinge nako.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na hiyo mara mingi ukimfukuza shetani anaweza kuenda, na ukitoka pale ulikuwa ukienda anakaakaa ule moto, kama hujarudi kuweka kuni ile madhabahu moto, anarudi.
Narudi
Kwa hiyo hakuje. Yesu ndiye aliambia Herode, tuko hapa leo, kesho na kesho kutwa. Tukiponya, ukiona na macho yako.
yako
Bwana huandaa meza mbele ya nini?
maadui zangu.
Usitake maadui waende mbele, waambie wakae karibu.
Yes.
Wale wanasema Kenya kwisha, wataona Kenya ikiimarishwa na Bwana.
Amen.
Naomba waishi, lakini viongozi wao wakufe.
Mm.
It is a battle to win, not a battle to lose.
Yes. Yes.
Musa anatajwa kama yule mtu mzuri kabisa. Hakuna mtu alikuwa mnyenyekevu kama Musa. Someni Biblia yote. Siku moja wanaume watatu alikuwa anaitwa Kora, Dathan na Abiram, pale Numbers 16 wanasimama. Musa alikuwa ameambia wana wa Israeli, ninataka mlete sadaka zenu na mjitakase. Wakaenda wakamwambia Musa, hapana, wewe wachana na watu wa Mungu, wacha kusumbua watu wa Mungu. Ukiona mkutano wote ni safi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwina hata iwe.
Amen.
Hebu niwaulize. Saa hii maana kuna njaa. Mnataka mpatiwe likizo ya kutotoa fungu la 10. Nataka mnijibu. Saa hii maana kuna njaa, hakujanyesha. Mnataka msilete ng'ombe, sadaka ya ng'ombe kanisani na mbuzi na kondoo na kuku.
Hapana.
Saa hii maana kuna njaa. Hamtaki kufanya vile neno la Bwana linasema, maana ni wakati wa njaa.
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma Waamuzi the last chapter, the last verse, Biblia inasema siku hiyo hakukuwa na mfalme katika wana wa Israeli. Kila mtu alifanya kile alikuwa anaona ni chema maishani mwake. Hiyo ni ile roho mnasikia inaitwa democracy. Ati sasa maana kuna democracy, mwanamke aoe mwanamke, mwanaume aoe mwanamke. Naye Mungu anasema ati siku moja Sodomu na Gomora, for example. Hiyo ni mfano tu, na ni ukweli na ni mambo itakuwa naongelelea. Ati Mungu alisema hivi, mnakumbuka ni pale Abrahamu ameibiwa. Mungu amepita kwake, akamwonyeshana Abrahamu na akamwambia, tukitoka hapa tunaelekea wapi? Sodomu na Gomora.
Mambo Mungu.
Maana kuna kilio cha uovu kimefika pale.
Yes.
Mhm.
Imagine unajua ushoga sio dhambi, ni uasi, ni uovu.
Uovu.
Yaani dhambi ni ndogo, Kidogo. Mnanielewa? Maana Paulo anasema every unrighteousness is sin. Wakati unaangalia bibi ya mtu mwingine na unaona tu maana amemnunulia nguo nzuri, unakunja midomo ati hiyo bado ni dhambi. Lakini tukikuja kwa hii kitu inaitwa abomination, ama mambo ya ushoga, ulawiti, mambo kama yale, kuua watu katika na vitu kama zile. Mungu akateremka kutoka, imagine, kutoka mbinguni. Hebu imagine Mungu katauni kadogo kama Sodoma na Gomora kanafanya Mungu anateremka. Ati akuje, Biblia inasema akuje aone kama ile kilio, ule uovu umemfikia, ati kama ni wa ukweli.
Amen.
Na nini kinafanyika? Wale malaika wawili wanaingia, wanapata Lutu pale amekaa kwa mlango, na wanapoingia kwake, wanaume wa huo mji wa Sodoma wakaona wale malaika. Walipokuja wakagonga ngonga, wakamwambia Lutu, ulikuja hapa kwetu juzi na tunataka ututolee hawa wanaume wawili tulale na wao, tujuane nao kimwili. Lutu akaingiza dialogue, roho ya kutojali. Kuna wahubiri pia hawajali ni wapi tunaelekea, na ni wale wahubiri saa hii wamenyamaza wanaposikia. Ukisikia kile kinaendelea kwa taifa saa hii, sababu ile hata tuko kwa maombi. Wakati huo kuna roho imeachiliwa ya prayer, na kuna prayers zinazoelekea kwa Mungu na kuna zingine zinaelekea hata pia ufalme wa giza wanaomba na waombi wakificha. Wanasema maombi kwanza, kama Wakikuyu popote mko, maombi moja imeombewa Wakikuyu na wanaombewa kila siku. Wakikuyu wasipate mvua, wakufe, waende, wao ndio wamefanya Ruto akuwe nini. Wakikuyu wameuawa, wamekula kuruwangu, wamekurukuruto, wamengututiwa, wamengututiwa mpaka wamengututiwa kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninashangaa wahubiri wa Kikuyu wako wapi? Nataka kuona mikutano imetengenezwa kwa stadiums, imetengenezwa kwa campaigns, na hayo maneno irudishwe. Yangiyo tuko tutungila habala Yesu. Mshale wa usiku unarudishia pale unapitia. Na ndio sababu wakati hii neno ilikuja, mshale ulikuwa umetuma ati Yesu, ujue Herode atakuua. Roho ya mauti mtu anaachilia. Anaachilia aje? Achana naye. Hiyo kabiashara naringa nayo atafunga, yani itakufa. Na wewe unanyamaza.
Umenyamaza.
Adui ameongea na wewe umenyamaza.
Umenyamaza.
Anaongea maneno ya kuvutia uoga, anaongea unakaa na uoga wako. Lazima ungurume. Ambia mwenzako lazima ungurume.
Lazima ungurume.
Lazima ungurume.
Maana kazi moja ya simba na characteristics moja ya simba, akikula ndio ananguruma.
Mhm.
Tunasema tushakula.
Yes.
Tushajua ya kwamba Bwana ako na mpango mwema na taifa letu.
Amen.
Amen.
Tushajua sisi Bwana anakusudia kutujenga.
Jenga.
Amen.
Nishasikia vizuri kutoka kwa Mungu, akatusamehe na atusaidie.
Mm.
Amen.
Amen.
Hiyo nimesikia.
Mm.
Na ndio ninasema kila mtu kwa kiwango chake, changia mapenzi ya Bwana itimie haraka
Amen.
Amen.
kwa njia ya kumrudia Bwana.
Amen.
Wale mnachukiana msameheane.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Viongozi mkawajibike katika nafasi zenu.
Mhm.
Amen.
Mm.
Wale hamtawajibika hata kama mko kwa serikali, kasi kwa njia ya kimungu mtaiondokea,
Amen.
Mm.
tutawafuta kwa kasi.
Amen.
Amen.
Hebu niwaulize, it is not ignorance. Which one? Nataka usikie. Saa hii hao watu wa Azimio wanasema hivi, Supreme Court iliamua, lakini kulingana na katiba uwezo wote, na ni ukweli kikatiba, uwezo wote uko kwa wananchi. Hapo tuko sawa?
Mm.
Uwezo uko kwa wananchi. Hebu niwaulize, ukombozi wako, wokovu wako uko wapi?
Kwa Mungu.
Maana Warumi anasema msiseme ni nani atapanda mbinguni akatuletea Yesu.
Ni nani ataenda juu akateremsha mkosi? Tayari Yesu ako kwa kinywa chako.
Mhm.
Ako wapi? Ile neno. Winataiwe.
Amen.
Job Ayubu 22:28. Nitaongea neno na ile neno itatimia. Wapendwa, msipoongea maneno yenye uhai kulingana na neno la Bwana, mjue shetani anaongea maneno na itatimizwa na mapepo yake.
Mm.
Sikia mchawi mganga amekwambia tutaona hiyo ndoa yako, na umenyamaza, ujue malaika wa kuzimu they will activate that work.
Mm.
So ni vizuri uelewe, na ndio tunasema kila mtu ako na nafasi ya kufanya vile. Nawaombea kwa mfano kanisa, na wenyinyi mjiombee.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wacheni waambie, Biblia ni ya ukweli. Semeni Biblia ni ya ukweli.
Biblia ni ya ukweli.
Maandiko yanasema wajinga. Tulikuwa tunaona katikati ya wiki kwamba roho ya mtu mjinga iko mkononi wake wa nini? Wa kushoto, kulingana na Mhubiri 10 mstari wa 2. A fool's heart, moyo wa mtu mjinga uko mkono wa kushoto, na hapo ndio mbuzi itakaa. Hata Yesu akikuja, mbuzi wajinga, maana mjinga ndio pia husema hakuna Yule mtu husema hakuna Mungu kwa matendo ama tabia zake, hataona mbingu, hataongea na Mungu.
Mungu.
Huenda Mungu anataka kuongea na wewe, lakini lazima upitie kwa Jesus. Kama hujui Jesus kiukweli kutoka kwa moyo wako, hautaona Mungu.
Mm.
Wale watu mko na kasumba ya kwamba ye Mungu ni wetu sote, hiyo ni ukweli, lakini mambo ilibadilika. Ukitaka kuenda kwa Mungu, personal assistant ni Yesu Kristo, na mlango ni mmoja.
Mhm.
Ni vile hatuwezi kuwa kwa mfano na marais wawili, rais ni moja. Hebu niwaulize hii kitu, sijui mtaniambia aje. Hata kama wanadamu wamefanya mambo mengi, wacha mambo ya umalaya. Umewahi kusikia kacha pale mwanamke mmoja ameruhusiwa aolewe na wanaume 10?
Hakuna.
Mwanaume anaweza kuoa wanawake wengi, lakini umewahi kusikia ati sasa huyu ati hapa kanisani ukute kuna wazee wake halali, hata tuseme tu wawili. Umewahi kusikia? Umewahi kusikia? The only way to heaven is Jesus.
Amen.
Na mtu yoyote anataka kupenya katika portal ya Kenya, lazima aulize Yesu kuna nini pale ndani.
Amen.
Kupitia Roho Mtakatifu, sio madaktari wa kienyeji.
Mm. Mm.
Na ndio nafurahia na ninasema wakati, na unajua kuna watu wako too ignorant. Unakuta pale tumepita ni pale unakuta mtu angeinuka aseme kama hakutafanywa hivi, hii Kenya itawaka moto, na watu wote wananyamaza, na imeongewa. Lakini saa hii tunasema Kenya haitaisha,
Amen.
na hatutanyamaza mpaka tuone jamii zetu zimesimama na zimeitwa kwa jina mpya.
Amen. Amen. Amen.
Wale wamama mmekata tamaa kwa ajili ya jamii zenu, ni msimame na mkatalie pale, kaeni kama Rahabu.
Mm.
Kilio kilisikika Rama, Recho akililia, ni Recho sio Rahabu, Linda gani? Rakeli akililia watoto wake na akakataa asifarijiwe.
Rakeli.
Wamama kataeni. Hebu wamama niwaulize, ni nani anasukumanga mtoto na akisikia ndio huyo anataka kukuja, lakini ni wangapi unasemanga kama hutaki kukuja basi mimi wacha niende kwa shughuli zangu.
Amen.
Hata utapewa nafasi ya kutoka pale huko.
Mm-mm.
Eh?
Mm-mm.
Eh?
Naona wamama ndio wanacheka kabisa. Wanaume mmejishika tu hivi. Wanaume please mshikeni hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Lazima tuzalishe makusudi ya Bwana na hakuna tafadhali.
Amen. Tafadhali.
Na kila mission ya kipepo ya kishetani, it is aborted and we abort it in the name of Jesus Christ.
In Jesus' name. Amen. Jesus Christ. Amen.
When it will require prophetic actions, dealings, utterances, we will do it.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimepigiwa simu na jamaa moja akaniambia, haki kile kitu nimeona umepost, nimekiangalia mpaka nikatetemeka. Yes! Taifa letu ni letu na watoto wetu.
Amen.
Kabla Yesu atakuja, mnataka tukakae wapi? Mama Jambi, urenda tuthie tukaikara naku. Na kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, matu-inĩ nĩkuo baba ũikaraga. Nĩma? No thĩ ĩno aete ciana cia andũ. Yaani dunia Mungu amepatia watu, watoto wa wanadamu. Manukato, hii dunia ikiharibiwa utaenda wapi? Si dunia ni hapa. Yesu aliwaambia namna gani? Occupy till I come.
Till I come.
Ambia mwenzako, we are occupying Kenya till Jesus comes.
We are occupying Kenya till Jesus comes.